Mara ya kwanza tulifanya research tukaona kwamba okay, mkulima anapata changamoto ya kupukuchua mahindi, mkulima anapata changamoto ya kupukuchua labda mtama, mkulima anapata changamoto ya kupukuchua alizeti. Lakini kupitia ubunifu wetu tukaja na wazo kwamba kwa nini tusibuni bidhaa moja ambayo inaweza ikafanya nafaka zote na ikawa tu ni kwamba ikawa ni katika style ya ku-exchange labda sieve. Sasa ndo tukaja na product hii hapa ambao kwa sasa tunaweza kusema kwamba hamna product nyingine tofauti na hii ya kwetu ambao Tanzania tunaweza kutengeneza kwa sasa. Kwa hiyo ni ubunifu tunaweza kusema kwamba ni unique na kwa sasa ni kwamba ni kitu ambacho kinafanya vizuri pia masokoni.
Tukabuni mashine ambayo ina uwezo wa kurahisisha ile shughuli. Kwanza inaongeza kipato kwa mkulima, pili husaidia kuweza kupunguza watu, badala ya kutumia watu 10 kwenye kufanya kazi ambayo ungetumia wiki 3, leo unatumia watu 2 mpaka 3 kufanya kazi ambayo unatumia masaa 2 mpaka 4. Nje na hivyo ni kwamba mashine hii tumeweza kubuni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana wajasiriamali walioko vijijini.
70% ya wakulima wote ndio wako kwenye small scale, maana wanamiliki kuanzia eka 2 mpaka eka 5. Sasa hao ndio wengi na teknolojia zao ambazo zinawagusa ndio hizi ndogo ndogo, maana hawana matrekta. Kwa hiyo ukapeleka teknolojia ambayo inaendeshwa kwa kutumia trekta. Kwa hiyo anatakiwa teknolojia ndogo, alikuwa na mahindi yake eka 2 au eka 3 aweze kupukuchua kufanya kazi yake imsaidie kirahisi. Kwa hiyo nafikiri.